Wakati mataifa haya yakibadilishana vitisho vya kijeshi na kisiasa, swali kubwa linabaki: je, dunia iko karibu kushuhudia vita vikubwa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati? Na katika mjadala wetu hii leo tunachambua sababu za mvutano huu, uwezo wa kijeshi wa pande husika na hatari ya vita hivi kugeuka kuwa vita vikubwa vya kikanda au hata vya kimataifa. Kujadili hili niko na wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia na kisiasa, Abdul Fatah Musa na Mubelwa Bandio. Nianze nawe Mubelwa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba anaamini kiongozi mpya mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei huenda bado ako hai, lakini ni kama amejeruhiwa vibaya. Lakini vile vile Marekani bado wanatoa habari mara kwa mara wakisema kwamba wameshinda, tena wameshinda pakubwa. Sasa vita hivi vinaendelea bado ama kuna dalili kwamba vinaisha karibuni?
Vita vinaendelea. Swala kwamba ameshinda, nafikiri hiyo ni kauli ambayo watu wanatakiwa wamtambue Donald Trump, na nafikiri wanasema namna nzuri ya kumjua mtu ni kuangalia trend yake iko vipi. Trump ni mtu ambaye hata katika kile ambacho anaamini watu hawakikubali sasa, anaamini kadri ambavyo utazidi kukisema, wapo ambao wanaweza wakaingia kwako. Alisema hivi kuhusiana na siasa, nakumbuka wakati fulani alisema kwamba nchi ya Marekani ni kwamba hata ukiendelea kusema uongo kwa muda mrefu watu wataanza kuamini, na amekuwa akifanya hivyo, na amekuwa akisisitiza hivyo hata kama anajua anachokizungumza hakina uhakika. Kwa hiyo watu hawaamini hivyo. Nafikiri ni yeye na wachache ambao wanamfuatilia bila kufuatilia habari kutoka sehemu nyingine zozote, lakini watu wanaamini kwamba vita haviko katika nafasi nzuri. Kura ambazo zimefanywa, kura za maoni ambazo zimefanywa na taasisi mbili ambazo zinaheshimika zaidi za Ipsos pamoja na Reuters, zote zimeonyesha kabisa kwamba watu hawaungi mkono. Wao ambao wanaonekana kuelewa ni wengi zaidi, lakini changamoto kubwa inakuja kwamba anaendelea kulazimisha hivyo. Anakwenda sasa hivi ameanza kuzungumza katika mikutano ya hadhara akisema kwamba tumeshinda, tumeshamaliza kila kitu, lakini bado hajaeleza Wamarekani ni kwa nini aliingia katika vita. Bado hajaeleza Wamarekani ushindi uko vipi. Na nimekuwa nikisema mara kadhaa kwamba Donald Trump ni mmoja kati ya watu ambao anapenda sana kuzungumza ama ni nusu kweli au ajitahidi kutodanganya wakati hasemi ukweli na kuacha mazingira ya kwamba anaweza akadefine kile anachokisema. Kwa hiyo hakusema lengo la kuingia kule lilikuwa ni nini, hakusema kwamba ushindi ungetafsiriwa vipi. Kwa hiyo chochote atakachoambiwa kwamba ni ushindi, ni lazima mkubaliane naye, kwa sababu hakuna kitu cha kuweza kumpima nacho. Yeye anasema kwamba ameshinda, lakini Wamarekani wengi bado wana maswali kuliko majibu kuhusiana na ushiriki wetu kule na kama kuna maendeleo, hasa inavyoonekana sasa hivi kuna majeruhi, kuna vifo ambavyo vinahusishwa na eneo lile, hata kama Marekani haitaki kusema ukweli.
Lakini Abdi Fatah, nje kwako, tangu ateuliwe kuwa kiongozi mkuu baada ya kifo cha baba yake, sasa huyu Mojtaba Khamenei hajawahi kuonekana hadharani, jambo ambalo limeongeza uvumi ambao uvumi umekuwa ukiendelea kuhusu hali yake ya afya. Mbona jana hakuweza kujitokeza wazi kuhutubia watu wake ambao wanahitaji matumaini, labda wanahitaji ile ari? Inamaanisha kwamba hayuko sawa na waliomchagua wanaweza kumchagua mtu ambaye hali yake ya afya ni mbaya sana.
Uhakika wa nini kinachoendelea kuhusiana na kiongozi mpya wa Iran, hakuna anayeweza kuthibitisha kwamba ni kweli alijeruhiwa au alijeruhiwa ni kwa kiwango gani cha majeraha aliyopata. Lakini kile ambacho mimi nakipa uzito zaidi kwamba kutojitokeza kwake hadharani kunatokana zaidi na sababu za kiusalama. Hilo ndio jambo ambalo linaonekana kuwa na nguvu, kwa sababu Israel na Marekani zote zimesema kwamba kiongozi yoyote mpya atakayechaguliwa Iran watahakikisha kwamba wanamuinda ili wamuue, na wataendelea kufanya hivyo kwa kila atakayechaguliwa mpaka pale watakapohakikisha kwamba wameuangusha utawala wa Kiislamu nchini Iran. Kwa hivyo tukiangalia uhakika wa kwamba nini Marekani na Israel imefanya katika siku ya kwanza ya mashambulizi dhidi ya Iran, ambapo alimuua kiongozi mkuu Ayatollah Khamenei, waziri wa ulinzi na makamanda wakuu wa kijeshi, ni jambo ambalo liko wazi kwamba Iran haiwezi kubahatisha ikaamua kumweka katika mazingira ambayo yanaweza kupelekea yakahatarisha maisha yake, na ni jambo ambalo bila shaka kwa namna moja au nyingine, kama litatokea katika muda wa karibu na kwa haraka, litazidi kudhoofisha morali ya wananchi kwa upande mmoja, kuona kwamba kiongozi wao mkuu hana mazingira ya uhakika ya kudhaminiwa usalama wake. Kwa hivyo suala kwamba kama kajeruhiwa au amejeruhiwa sana, hilo kwa namna yote haliwezi kuwa na uzito mkubwa, ukizingatia kwamba baada ya kutoa taarifa yake ya mwanzo iliyosoma kwenye vyombo vya habari, wananchi wengi, viongozi wa juu wengi wameeleza utiifu wao kwake, na hata katika mazingira ya sasa leo wa Iran walishiriki katika maandamano wanaita siku ya kimataifa ya Quds, kuunga mkono harakati za ukombozi wa Palestina, Wamemiminika kwa wingi mabarabarani na wameonyesha utiifu wao kwa kiongozi mkuu mpya wa Iran. Kwa hivyo hili suala la kwamba yeye kutoonekana hadharani halijakuwa na taathira yoyote ya kuwatia wasiwasi wananchi wa kawaida wa Iran.
Mbelo, jinsi ulivyotaja ni kwamba Trump ana maneno na ana maneno mengi sana. Amesema hata jana kwenye mahojiano na shirika la habari la Fox kwamba venye aliulizwa Mujtaba ataendelea kufunga mlango wa bahari wa Hormuz, alisema viongozi wa Iran wana maneno tu. Sasa hivi inamaanisha Marekani haiathiriki kiuchumi, kwa sababu tunaona habari mafuta sasa yanaanza kupanda bei. Mbona bado ni kama haoni kwamba wa Marekani ama Marekani kama taifa lenyewe haliathiriki, na anazidi kuleta hiyo dhana tu ya kwamba tumeshinda, tumeshinda?
Hii ni dhana ambayo anajaribu kuisell kwa watu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hali inatisha kiasi kwamba sasa hivi Republicans wameanza kutafuta namna ya kujitenga bila kujitenga na Rais Donald Trump, hasa kuelekea katika uchaguzi wa katikati ya muhula ambao unafanyika mwezi Novemba. Wanajua kwamba wana mwezi mmoja na nusu wa kufix hili tatizo. Ikishafika Memorial Day ambao ni mwisho wa mwezi wa tano, kama kura ambazo zinaonyesha pale, kama hali ya uchumi itaendelea kuwa jinsi ilivyo, mafuta yataendelea kuwa juu, wanajua fika kwamba inayofuata ni blue wave, kwa maana kwamba Democrats wataweza kuchukua sehemu kubwa ya sasa hivi. Haionekani kama kuna suala la kama watashinda katika bunge, baraza la wawakilishi, swala kwamba kama watashinda na Senate, kwa sababu Senate, baraza la wawakilishi watu wote wanaingia katika kugombea. Senate ni theluthi tu, kwa sababu muhula wao ni miaka 6 na baraza la wawakilishi ni miaka 2. Sasa anasema haya kujaribu kuweka morali ile ambayo ipo, lakini watu wanajua hivi sasa kwamba hali ilivyo ni tofauti. Hali ya uchumi hapa sasa hivi ni ngumu zaidi. Tulikuwa tunajaza mafuta, tulipata ongezeko kubwa la siku moja la bei ya mafuta kupata kutokea kwa takriban miaka 4, na hali iko hivyo sasa. Inawafanya wale ambao wanamwamini waendelee kuamini, wakiamini kwamba ni maumivu ya muda mfupi, lakini wale watu wengine katika swala la uhalisia wanaona kabisa kwamba huyu haja connect na watu wa huku chini, na tumeanza kuona matokeo yake, kwa sababu hata juzi kulikuwa kuna uchaguzi wa kukava kiti cha sehemu ambayo ni ya nguzo moja ya Republican katika eneo la Georgia, Marjorie Taylor Greene aliyeongoza pale ni Democrat. Wanakwenda kwenye uchaguzi mwingine wa pili ambao ni wa kumpata mshindi baada ya kushindwa kupata asilimia 50, lakini bado alikuwa anaongoza ni Democrat katika sehemu ambayo wanasema ni deep red state huko Georgia. Kwa hiyo nafikiri anazungumza haya, lakini nina uhakika kama ambavyo ripoti itoka kwamba wengi wa Republican wanamuunga mkono ama wanaunga hivi, wanakusmile mbele ya kamera inapozimwa, kuna kilio ndani yao wakitambua kabisa kwamba hii inaweza ikawa ndio downfall yao.
Kwa hivyo kwa ujumla unasema kwamba wakati wa migogoro hivi wapiga kura wa Marekani kwa kawaida huwa wanajibu vipi wakati wa kipindi cha uchaguzi sasa kikiwadia?
Kwanza niseme kwamba mara zote imekuwa, nafikiri mara chache sana ambapo rais aliyeko madarakani hapati anguko katika uchaguzi wa katikati ya muhula ilitegemewa. Lakini jambo la pili sasa ni kwamba sasa hivi kulingana na hali ya uchumi jinsi ilivyo, kwa sababu ukigusa mafuta kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavigusa visiathiri maisha ya Marekani. Ukigusa mafuta, kwa sababu sisi kwetu kuendesha ni uhitaji na sio starehe, lakini kila kitu kinapanda sasa hivi. Tumeshaambiwa kwamba bei ya ndege inaweza kupanda, wameshatuambia kwa vyakula bei zinaweza kupanda kwa sababu ya gharama za usafirishaji na kila kitu, kwa sababu usafirishaji mkubwa hapa nchini Marekani unategemea mafuta. Ina maana bei ya kila kitu itapanda hasa kama mafuta yataendelea kuwa hivi kwa kiwango kidogo tu. Sasa hivi bei nyingine zitapanda. Sasa hivi bei ya mafuta ndio imepanda, lakini tunategemea kwamba ile domino effect inaita athari zake zitaanza kugusa katika vitu vingine, na vikifika huko kwa mtu ambaye amegombea akisema kwamba anataka kushusha bei ya gharama za maisha siku ya kwanza na hajafanya hivyo, alisema atasimamisha vita siku ya kwanza, hajafanya hivyo, alisema kwamba asingejihusisha na vita nje, hajafanya hivyo, na haya aliyofanya kule ndio ambayo ametuletea maisha magumu hapa nchini Marekani. Wanajua fika Novemba kuna cha kulipa.